Tunaona huku chini huku kuna watu wengi sana, alafu kuna mambo yanaendelea, kuna wagonjwa huko, kuna watu wanakufa kule, kumezikwa kumenani, kumezibwa na hapa kumezibwa. Sasa hawa wananchi wa huku watapitia wapi? Sasa siku ile mlivyotoa nyinyi, sehemu ikabaki wazi, lakini tumekuja tena tukakupigia simu kwamba mwenye nini ameziba, lakini kasema yeye kapewa kibali na nyinyi kwamba hii ni sehemu yake ajenge anavyotaka. Sasa sisi tulikuwa tunaomba utuelekeze tu kitu kimoja, mwisho wake ni wapi, alafu sisi mambo mengine tutaendelea nayo.
Tunachoweza kufanya, kwa sababu nimekuja na mshauri elekezi leo, ataongea na mkandarasi aje apime mipaka yetu hiyo right of way inaishia wapi.
Okay.
Labda angeelezea vizuri utapimaje.
Hebu tuelezee mshauri.
Kama alivyosema msimamizi wa mradi alileta hiyo concern kwetu na sisi tumeshachukua hatua. Saa 9 tutakuja kufanya kuweka stake kupima mwisho wa right of way ili tujue eneo la TRC linaishia wapi na eneo lake linaishia wapi.
Tunaishia wapi? Mimi nilichokuwa nakiomba, mimi niko pamoja na wananchi. Tumekuja tumefatana na mwenyekiti wa CCM Ilala, lakini pia tumepata simu nyingi sana za viongozi mbalimbali. Maanake mimi nimemwambia yule, unaweza ukaona huku wanalala wanakaa walala hoi, kumbe kuna watu huku wanakaa viongozi. Watu wengi wamelalamika. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninachokiomba, jioni saa 9 wakipima, naomba sehemu ambayo ndio sehemu yake hayo manini yatolewe, mtusaidie kuyatoa, maana sisi hatuna hata winchi ya kuyatoa hayo mawe.